Ni hivi makamanda, nimesema tunataka katiba mpya. Nimesema sababu ya kwanza ni hiyo kwamba Watanzania hawajawahi kupata nafasi ya kushiriki kuandika katiba yao. Tunataka katiba ambayo tulishiriki kutoa maoni yetu na katiba ambayo ni rasimu ya Warioba. Tumesema tunaanzia pale. Niseme kwa nini tunataka katiba mpya? Amesema Heche, naongeza yale ambayo kuyasema. Hebu sikilizeni bwana. Hivi kwa nini mwalimu analipa pension? Kwamba ametumikia nchi hii, amefanya kazi kwa muda huo, sio? Daktari, awe polisi, awe mwanajeshi, awe nani, wanalipa nini? Hivi walikuwa wanalipa mishahara kwa pesa ambazo kodi yake alikuwa analipa nani? Alikuwa analipa Mtanzania bila kujali kazi yake, sio? Wakulima wamelipa kodi, sio? Mafundi wamelipa kodi, si sawa sawa? Tunataka katiba mpya ili wazee ambao wametumikia nchi hii katika nafasi mbalimbali, iwe kilimo, iwe ufundi, iwe shughuli yoyote, waweze kupata pensheni sawa sawa na waliyefanya kazi serikalini. Pensheni ni fao la uzeeni, inatakiwa jamii ikupatie namna ya kuishi baada ya kuitumikia kwa kazi uliyokuwa unaifanya na kulipa kodi muda wote huo. Sasa huna uwezo wa kulipa kodi na huna uwezo wa kutafuta kipato. Lazima tuhakikishe tuna katiba mpya ili wazee wa Tanzania licha tu ya kutibiwa bure wastahili pensheni kama wafanyakazi wengine waliostaafu. Hatutaki ubaguzi. Tunataka mtu amekuwa mzee bila kujali alikuwa anafanya shughuli gani, apewe hiyo pensheni, ni haki yake. Sikiliza, tunataka katiba mpya ili tuweze kupata tume huru ya uchaguzi. Amesema vizuri Heche, ili tuweze kuwa na bunge huru. Sasa unajua bunge huru linakujaje? Mkipata tume huru ya uchaguzi, mbunge wa Arumeru hapa awe ametoka Chadema au chama kingine, ajue kwamba asipofanya kazi ya wananchi wa Arumeru vizuri hawatamchagua na hakuna Mungu Baba wa kumfanya awe mbunge kwa dezo. Atachagua kufanya kazi ya watu. Lakini leo wabunge wenu mnayewekewa wanaenda kulala Dodoma kwa sababu wanajua afanye hiyo kazi asifanye hiyo kazi atarejeshwa, kwa sababu anatoka kwenye chama kina rangi ya kijani. Serikali iliyoko madarakani tunataka tuwe na tume huru. Rais akikaa, serikali ikikaa madarakani ijitathmini, ijue isipoleta maendeleo kwa wananchi, ijue itaondoka siku ya uchaguzi, na hapo ndipo maendeleo yatakuja. Na mimi niwaulize, na niwaulize bila kufanya uchokozi. Hebu sikilizeni. Hivi ni nani kati yenu, awe wa Chadema au wa CCM, anayeneemeka na mambo ya serikali ambayo haijali watu? Yaani wewe ni CCM, serikali imepandisha bei ya mafuta, wewe una sheria zako za kununua mafuta? Huna. Unaumia uumii? Kuna kitu kimoja Martha Karua kule Kenya anasema hivi, nani aniambie kama nduguye akimnyonga hafi, ila akinyongwa na adui ndo anakufa? Kunyongwa ni kunyongwa, unyongwe na ndugu yako, unyongwe na adui, utakufa vile vile. Kwa mimi nawaambia watu wa CCM waelewe, sisi hatuna ugomvi na wana CCM, tuna ugomvi na serikali ya CCM na tuna ugomvi na Wao namna ambavyo wanashabikia kitu ambacho hakiwaletei maendeleo. Hawajaleta. Serikali ya CCM amesema hapa Heche, wana zaidi ya miaka 60 madarakani, hawawezi kutuhesabia kitu kimoja walichomaliza. Ukienda Uingereza hawaongei habari ya barabara, hawaongei habari ya umeme, hawaongei habari ya maji, hawaongei habari ya shule, kwa sababu walishamaliza, sio? Wanaongea habari ya mazingira, ndio wanachoongea, usalama wa watu. Hawa watu wanastahili kwenda benki ili wakajifunze. Sasa mimi nimesema hayo ni baadhi ya mambo. Tunahitaji kujenga taasisi imara kwa katiba mpya, taasisi za kuendesha utawala na taasisi za kusimamia serikali ambazo hazitakuwa sehemu ya rais. Tunataka rais akikaa madarakani apunguziwe madaraka, ajue kwamba akifanya makosa akiwa madarakani anaweza kushtakiwa mahakamani. Angalia Afrika Kusini, ananikumbusha hivi. Afrika Kusini, Jacob Zuma alikuwa rais wa Afrika Kusini, sio? Amefungwa gerezani na siku moja walitoa picha yake akiwa amefoleni kwenda kuchukua chakula kwenye gudulia na wafungwa wengine, na mpaka singlet yake imechafuka na imechanika. Ni rais na ni tajiri kweli kweli, aliiba kweli kweli, na amefungwa kwa sababu ya wizi. Sisi Tanzania tumemweka rais kule alikokuwa anasema Heche juu ya sheria, juu ya katiba. Tunasema rais hawezi kushtakiwa akiwa madarakani na akimaliza hatashtakiwa. Maana yake nini? Na ndio tunaomba tuelewane hapa. Maana yake rais hata angewaibia hazina yenu yote, hamwezi kumshtaki akiwa madarakani na wala akimaliza madaraka yake. Kwa mnategemea sibe? Mnategemea sibe? Hivi yule si binadamu? Hivi binadamu maana yake si kuna nafsi? Mnamweka juu ya sheria na juu ya katiba, mnataka afanye nini? Eti hata akiua watu wa Meru wote hatashtakiwa akiwa madarakani na hatashtakiwa akimaliza. Mnategemea kufanya nini? Huo ni wenda wazimu wa kiwango cha juu sana, na huko Tanzania peke yake. Hilo jambo tunatakiwa kulikataa kwenye mwanga na kwenye giza, lazima tulikatae. Sasa hayo mimi nitaka kurudia kidogo, nitengeneze lami fulani hivi. Sasa kama chama tunafanya nini? Nimewaambia hivi, kama chama, na kuna watu wanasema sasa Chadema wanafanya kazi na CCM. Mimi nawaambia hivi na naomba nirudie, Chadema hatufanyi kazi na CCM. Chadema tunazungumza na CCM kuhusu mambo ambayo hayako sawa. Kama ni maridhiano yatafanywa na serikali ya Tanzania na Watanzania ambao walikosewa na serikali yao. Sisi tunaongoza Watanzania katika kuzungumza na CCM.